Nataka kuangazia sera ambazo serikali inalenga, kumradhi, ambazo wabunge wanalenga kuzileta ndo ziweze kuidhinishwa na serikali. Je, sera hizi zitaweza kumlinda Mkenya? Na je, zitakuwa zinamaanisha nini kwa mfanyabiashara ambaye bado ni Mkenya? Wengi wamewekeza hapo, lakini kwa wale ambao tayari wako kwa sekta hiyo, wakisoma zile taarifa na mapendekezo wanahisi kwamba huenda wakafinywa. Je, kwa nini? Miongoni mwa sera hizo ambazo zinalengwa ni kwamba wote wale ambao wanataka kuingia katika biashara ya kuuza na kununua mashamba sharti waweze kuweka shilingi milioni 500 katika taasisi ya serikali ambayo itabuniwa kupitia sheria hiyo. Je, hii itakuwa ndiyo njia ya sawa, Bwana Mwangi?
Itakuwa njia ya sawa na pia haitakuwa njia ya sawa, kwa sababu wale wame move your bill kwa parliament, wale wame draft your bill ni watu unajua wamehusika pia na mashamba.
Kwa nini?
Na pia tunafaa tuwaelewe ya kwamba wabunge wanalinda wananchi, so wako na kila reason, kila sababu ya kusafeguard ama ya kuchunga ama kulinda wananchi wasihadaiwe. So pale mwanzo mwanzo lazima tusiwaelewe vibaya. Kama sisi wauzaji wa mashamba tusiwaelewe vibaya. It is out of good concerns ambao wangetaka kudhibiti hivyo. Lakini hata hivyo kuna kule tunaitanga public participation. Maana kusema mtu mmoja ni muovu si kusema wote ni waovu. Na watu wasikuwe punished kwa sababu ya mtu mmoja ambaye amefanya vibaya. So na pia tuangalie yale mambo yanawezekana na yale hayawezekani. Mambo zingine zinaweza kuwa realistic ama unrealistic. Like mahali jambo limekuwa ni kwamba kwa sababu tunachukua deposits, ya kwamba deposits sisi ni kama bank tu. Maana wale wamedraft ile bill wanaangalia na mtazamo wa benki. Benki inachukua deposits za watu, inakaa na watu. Lakini unataka ukumbuke ya kwamba benki hakuna kitu wanauza. Benki ni pesa yako tu unapeleka pale, ikae pale. Na ili izalishe kama umeweka account itakupatia interest. But sisi watu wa mashamba, we've already invested in land. So tuko na liquid, tuko na kitu kinaweza shikwa. Na hicho kitu ardhi yote katika Kenya imesajiliwa. So si kitu ambao hauwezi ukashika. Kama tunasema tunakuuzia ardhi namba hii na hii na hii na hii, kukitokea mzozo, hiyo ardhi ndio inafaa kushikwa. Na hiyo ardhi ndio inafaa kulipia gharama, maana ulikuwa unanunua ile ardhi. So mambo ya kusema tuweke pesa na serikali ikiwa kama ni ya kulinda, labda wale watu ambao hawauzi kitu, lakini sisi kama ni land, watu wale wanauza mashamba, sidhani it will be realistic, maana already we have a capital, we have already kitu kinaweza shikwa. We have na kitu liquid.
Ni kweli umekita kitu liquid kinaweza shikwa, lakini kabla nende, nitakupa nafasi uzungumzie swala hili. Kabla tushike hiyo ardhi yako, kuna pesa imepotea na wewe umepotea.
Yeah.
Ardhi mpaka iuzwe na Mkenya amekopa, amebaki na madeni yake. Tunamwacha wapi Mkenya?
Mkenya amelindwa na sheria. Maana haya mambo yote yakifanywa kuna sheria. Si kusema hakuna sheria za shughuli za uuzaji wa mashamba.
Kuuza na kununua ardhi.
Kuna sheria ziko pale. Kama ni vyeti kuna sheria pale. Hii ni jambo tu limetokana na mtu binafsi. Mtu ambaye ako na tunaweza sema tabia potovu ama tabia mbaya.
Tabia mbaya.
Mtu ambaye anataka kutumia pesa ambazo haja. So ni huyo ni mlaghai. So kuna watu wale wako kwa biashara na kuna wale walaghai. So kusema kama for example kampuni ndogo, tuseme hata katika hiyo public participation niliongea na mwenye kudraft hiyo bill. Maana hata yeye ni mtu ambaye tumefanya kazi na yeye ndiye kabla hajakuwa mbunge na hata sasa yeye anakuanga surveyor. Kwa hivyo yeye ana deal na mashamba. Na nilikuwa nataka kujua concern yake katika hili jambo ni gani. And it is out of pure concerns ya kwamba angetaka tunili, lakini akaniambia kuna public participation.
Kwa hizo bill hata kama ziko proposed ama ziko drafted, kutakuwa na ile public ambao sisi wote washikadau tutaitwa tuketi chini. Maana kuna wale watu small and micro enterprise bado wako kwa land, wanaingia kwa land. Sasa tukiwafungia nje ni kusema we will have very few companies, na ni za wale sasa already wakubwa ambao hawataweza. So ni kusema kuna kule kumaliza hizi biashara ndogo ndogo ambao watu wanaweza jijenga na wakuwe biashara kubwa kesho. So lazima tukue na balance, tusikuwe tunafuta Wakenya tukiajiri wengine, tukisema tuna protect wengine, lakini wengine, na ni mtu mmoja tu amesababisha ama wawili wamesababisha hilo.
Swala la ardhi kama tunavyofahamu ni swala linalofungamana. Je, iwapo manake hii ikiwa itawekwa huenda pia ikawashika nyie ambao mnauza nyumba, manake mko pale pale mnapotakikana kwamba muweke kwanza shilingi milioni 500 kabla ya kuweza kusajiliwa kuendesha biashara yenu, itamaanisha nini kwa Prince Capital? Itawatoa kwenye biashara ama itawawezesha, ama unaona hii sheria pia ni kama kandamizi kwenu?
Kwanza nirudi nyuma kidogo. Wakenya wajaanza kuadaiwa juzi, imeanza miaka 6 iliyo kwa nyuma. Kuna kampuni imefanya kazi ya kuuza mashamba kama Finels. Hizi makampuni tunaona saa hizi bado wanahadai watu ni zile zile tu walikuwa wanafanya hivyo hizo miaka. So hii kitu, hizi sheria zimechelewa.
Lakini kuna kesi nyingi mahakamani.
Ya, ziko nyingi. So hizi sheria zimechelewa. Bunge, mi kwa mtazamo wangu walizembea kidogo kazini. Wangefaa kuwa wangeleta hizi sheria miaka 5-6 iliyopita kudhibiti hii sekta ya kuuza na kununua mashamba na nyumba. Hizi sheria sijaziangalia, lakini kwanza wacha walete sheria nzuri, isikuwe ni kama kutoa makampuni zingine kazini, na pia isikuwe ni kama kuharibu ile sekta ya real estate. Wanaweza leta sheria, wanafikiria wanatengeneza ikuwe mzuri, kumbe wanaharibu zaidi, kwa sababu ile ni sekta kubwa hii Kenya, imeshikilia uchumi, iko na pesa nyingi, inaleta pesa nyingi kwa serikali. Nikuja kwa ile suala la milioni 500, hapo kidogo niko na mtazamo mwingine.
Naam, bila shaka upi?
Hizo pesa ni nyingi sana kwa makampuni. Kuna kampuni hata value yake yote haifiki hizo pesa, na wanauza mashamba, wanasaidia Wakenya na walaghai hawa Wakenya, wanafanya kazi nzuri. Mimi kwa mtazamo nilikuwa naona wale wabunge ama yule mbunge alileta hiyo mswada bungeni anapendekeza, labda ako na mambo zake na wengine, kwa sababu ile ni kama ukiambia kampuni ndogo atoe milioni 500 aweke tu hapo imelala haifanyi kazi, ni kama kutoa competition.
Anapendekeza.
So wale wanataka sasa mabwenyenye watu wenye ushawishi mkubwa wanataka kuichukua hii sekta wenyewe wafanye nayo kazi, watoe wale ile competition yote. Pia hizi pesa zile startups ndogo, kuna kampuni kama yetu tukiambiwa tuweke hizo pesa zote, si tutatoka tu, tutatoka kuwa na kazi, kwa sababu
Itabidi mlete tu mawe, wengine wajenge.
hivyo sasa tunaenda mjengo sasa sisi wenyewe. Mi naona hilo pendekezo inabidi ikuwe na public participation, wasikuwe na haraka kuleta hizi sheria waharibu hii industry.
Labda tu ndo ieleweke. Hili ni pendekezo ako nalo na ameliwasilisha kwa spika. Kwa hivyo akipewa idhini ndio sasa atatengeza mswada uanze kujadiliwa na wabunge. Kwa hivyo kunaweza kukawa na marekebisho ya hapa na pale, na ningependa tu kusikia, je, unaona ni wasaa kuleta pendekezo kama hili? Labda wewe ungepewa nafasi ya kwenda mbele yake, mapendekezo yako ya kubadilisha katika sheria yake yangekuwa yapi?
Ili pendekezo ni nzuri. Hii industry inafaa kudhibitiwa vizuri, ndio watu wasilagaiwe. So zile vitu unaona, tukiangalia zile vitu zinafanya watu walagaiwe, kwa sababu wanasema, ukiangalia kuna kampuni anaenda kwa mwenye shamba, wanafanya mkataba naye, wacha tuuze shamba tutakupatia pesa, au ampatii pesa mwenye shamba.
Naam, kweli.
Sasa hapo kunafaa kuwa na sheria, nini itafanyika, eh? Kwa sababu kiukweli kampuni unaweza anza kampuni una pesa, lakini unaweza ongea na watu ukafanya hiyo kitu, kila mtu apate haki yake, mwenye shamba apate, mnunuzi apate. Lakini wale walaghai ni walaghai tu, kwa sababu waliona hiyo loophole iko hapo, wakaona wanaweza potea na pesa ya mtu waende. So hapo Naona sheria inaweza wekwa ya kuzuia. Na zingine kuna sekta nyingi inafaa kuwekwa sheria za kuzuia mtu asilegewe pesa yake.
Kama
Hata hizi za deposit hapo inafaa kuangaliwa pia. Ndio mimi nangoja kuona hizo pendekezo ndio tujue ni nini haswa wamesema.
Naam, bila shaka tutasubiri kuona mswada wenyewe ukishakamilishwa, kuratibiwa na utakavyoandikwa, ndio pia tuweze kuchanganua masuala mengine, lakini kwa sasa hivi kuu lililojitokeza ni hiyo milioni 500
500.
500.
na vile vile kuna faini ya shilingi milioni 5.
5, yeah.
Unaiangaliaje kama Finels? Umejipata kwenye makosa kwamba kuna milioni 5, lakini unatengeza hata milioni 10 kwa siku moja, kwa sababu iwapo utasajili watu 100 na wote watoe 100,000, hiyo ni milioni 10.
Lakini pesa hiyo unahitaja hivyo, part of it ni investment already nishafanya ya land, nishanunua shamba. Okay? Na nimekuelezea kama kampuni la Finels, sisi wanga tunalinunua shamba, tunalibadilisha ili tukaweze kuuzia mteja wetu. Kwa hivyo sisi already tushaekeza. Sasa tunabaki hatuna hela. So ni kumaanisha kama sasa hivi tuseme huo mswada ukipitishwa ni kama tunatumwa nje ya biashara. Lakini kuna mtazamo mwingine ningetaka.
Kwa nini mnatazama tu kama kutumwa nje na wakati wenu wa kwenda kupeana mapendekezo yapo?
Kutumwa nje ni yeah.
Nyinyi kama nyinyi, labda 500 ni nyingi, mngempendekezea labda aishukishe mpaka wapi?
Tunafaa kuangalia hili swala, ni shida gani tunatatua. Kenya tuko na shida ya ardhi. Watu wengi hawana ardhi. Ukiona watu wanahadaiwa ni kwa sababu wako na kiu ya kupata ardhi. Upate ka sehemu kako, hata kama ni kadogo, lakini kaitwe kwako, uachane na landlord, uwe unalipa hapo. Tuko na shida ya ardhi nchini Kenya. Na kampuni hizi ndogo ndogo zimekuja kutatua hilo shida. We must look ya kwamba tuone what problem are we solving. Maana kuna ile shida tunaweza kuwa tuharibu kutatua utatuzi wa shida ambalo ni shida yenyewe, tukijaribu kutatua shida lingine. So kuna venye tunaweza huyu Mkenya wa kawaida, huyu ako chini, anaweza tu kuafford kipande cha ardhi cha shilingi 200,000 ama 200,000 as you call it.
Nyingi 350,000 nyingi.
50,000. So huyo ni mwananchi wa kawaida, huyo ni mtu ambaye anajaribu kupata kipande cha ardhi, na hiyo ndio kampuni hizi tunajaribu kusolve, at least kila mtu apate sehemu yake. Lakini sasa tunaweza kwenda kwa sababu ya mtu mmoja ambaye ameharibu, ametake advantage, tufungie hawa Wakenya wote wanahitaji kupata ardhi. Okay? So lazima tuone the main problem is not actually to safeguard, si kusafeguard wale already wameshadaiwa, but tunaangalia kwanza, because ukiangalia mtu ambaye ana pengine anajengewa nyumba, na sina shida na sekta ya ujenzi wa nyumba hizi za floor,
Affordable housing za bei nafuu, makazi ya bei nafuu.
na sina shida na hiyo. Lakini ukiangalia Mkenya anataka ajipange, apate sehemu yake, ajue kama anafuga kuku, kama atafanya nini, kama ataishi na jamii yake, anataka uhuru wa hiyo nyumba yake na ardhi yake. So kusema ya kwamba huu mpango mwingine utasolve problem ya ardhi, it is not possible. Kuna wale shida zao zitatatuliwa na ujenzi wa nyumba, na kuna wengine watahitaji ardhi. Na ardhi ndiyo ya muhimu kwa kila Mkenya. So tusiwe tuna safeguard tu wale ambao wanaweza kuhadaiwa, alafu tusahau na lile tatizo tunatatua kama kampuni ya kufanya watu wapate ardhi.
Na mumejipata katika hali hii mkiangaliwa kama mtakuwa kama benki, manake benki kabla ya kufunguliwa inahitajika kuweka hiyo pesa. Kwa nini mmeona mumewekwa mahali kwamba sasa nyinyi na benki mumewekwa katika ratili moja na mkasawazishwa? Cheruiyot.
Ni hivyo umesema ukweli, tunaona ni kama tumewekwa scale moja na benki.
Naam.
Na sisi hizi kampuni zetu si benki. Hatudili na pesa, ni mashamba, nyumba. Sasa hizo pesa hata vile amesema ni shida gani tunatatua? Anafaa kwanza pale, shida ni nini? Shida kwa nini Wakenya wanahadaiwa na hizi makampuni? Tulikosea wapi katika sheria zetu? Si ati kwenda tu kusema ukitaka kuuza shamba kama ni kampuni enda pale uchukue license na milioni 500, hujatatua kitu. In fact kitu umefanya umeharibu ile industry tuko. Vile ameelezea tu vizuri. Hizi kampuni zinafanya kazi mingi kusaidia Wakenya. Pale ukiweza toa Orodha ya makampuni, kuna kampuni nyingi zinauza shamba na sio zote ama wengi wanafanya kazi nzuri, ni wachache tu ndio wanafanya hivyo. Sasa hizi pesa wakisema milioni 500, hiyo ni kuharibu kama industry yetu. Vile anasema yeye tutatoka wote. Hizi kampuni ndogo ndogo zote wanasema sasa muhitajiki huku, kwendeni nyumbani. Sasa wale mabwenyenye wenyewe wenye wako na pesa,
Huoni huyu mbunge Gitari analenga kuwawajibisha, analenga sawa, mmejitetea, mnaona mkitolewa, lakini kiyeye anahisi kwamba atawawajibisha. Manake watu wanapokwepa, wale walaghai wanapokwepa na pesa, na ikiwa aliweka milioni za watu, zile pesa zitatumika kuwalipa wale watu kama pesa zao zile ambazo ziliibiwa. Huoni ni kuwajibisha wale ambao wamekuwa wakihadaa wa Kenya, lakini kwa kuwaumiza pia?
Kwanza ningetaka ku correct huo mtazamo ya kwamba kutuweka katika kitengo kimoja na banki kwa sababu tunachukua deposit.
Naam, kweli.
Ningetaka at least ku correct kidogo.
Tena mnachukua deposit bila ushuru.
Yeah, bila.
Bila ushuru, bila riba, bila interest.
Lakini pia katika processes za transactions, kuna process za uuzaji wa shamba, kuna mambo mengi sana. Kama ni ushuru pia tunalipa. Katika kila ardhi, sehemu ya ardhi inalipiwa ushuru. Hata unapo transfer shamba kwa mtu mwingine, kuna hizo malipo yote imewekwa vizuri, imekadiriwa vizuri na imewekwa vizuri. Na ni sheria. Ni sheria katika even Land Act, transaction, hizo vitu zote ziko katika sheria. Mtazamo wetu na banki ni tofauti. Kutuweka katika kitengo kimoja na banki ni tofauti. Banki haikuangi iko na collateral, haina shamba. Banki ni pesa, tunaweka tu kwa hewa. Tunachukua pesa zetu, tunamwamini mtu tu.
Tunamwamini mtu tu tumpepe.
Lakini hapa kuna kipande cha ardhi ambacho imesajiliwa na serikali, ambacho hiki kipande ndicho tunauziana. So kama kuna tofauti kati yangu na wewe tukiuziana, hiki kipande ndicho kinafaa kushughulikiwa. Kinafaa kichukuliwe, alafu upatiwe kama sehemu yako. Kama ulikuwa umefanya due diligence ama utafiti, hicho kipande utakipoteza.
Lakini kama muuzaji wa shamba, nianze na wewe kwa dakika, kama swali langu la mwisho kwako. Unaona kwamba ikiwa huyu hajakubali, hata tukienda tukifanya transfer haitakuwepo.
yeah, itakuwa
Na pia tunaona kwamba kesi nyingi zimekuwa zikilala mahakamani kwa miaka mingi. Mimi Suleiman Yeri nimeomba 500,000 kwa benki, nikanunua shamba, ukanilaghai, ukaenda, nimeenda kotini, tunakaa miaka 5 huku nakatwa, huku sijapata.
ndio.
Kauli yako kuhusiana na swala kama hilo?
Sheria inafaa kusafeguard both sides, sio pande moja peke yake. Ikuwe ina deal na mwekezaji na mwenye kuuza shamba. Hizo vitu zimefanyika, so nafikiria zile sheria itakuja kutatua hizo shida, kwa sababu ni kama sheria ziko hazitoshi. Wakienda mahakamani, mahakama wanashindwa sasa ni sheria gani watatumia kufanya ule mwenye alilaghai mwekezaji, hawajui, kwa sababu hizo kesi zimekaa sana mahakamani, kuna zingine zimepitisha hata miaka 5. So nafikiria hizo sheria wacha wazilete tuzione, tuone kama hizo loopholes zitakuwa zinatolewa kwa hizo sheria.
Naam, asante. Kwa neno lako la mwisho, tulinde wapi, turekebishe wapi ili sote tufaidi?
Ya, kama vile amesema, sheria inafaa kuangalia pande zote mbili. Isiwe tu inalinda ule mtu ambaye anaweza laghaiwa, alafu tena ikose kushughulikia Wakenya ambao wako wanafanya kazi jinsi inavyofaa. Na pia tunasema pia kila kampuni iko na vile inafanya kazi. Kama sisi we have a way of doing things. Na maybe kama wanaweza mtu akitaka kujua kama sisi kama tunakwanga open, Finels tunakwanga open because we are first consultants before we are even land sellers. So unaweza kuja kwetu na upige simu na uulize openly, hata kama sio sisi unanunua kwetu, tunaweza kukushauri. Na Wakenya wengi hawatakangi bana, huo ushauri pia utaulipia. Sasa unakuta Mkenya hataki kulipia ushauri, hataki consult, anasikia hizo pesa ni mingi sana, hataki kulipia wakili. So unakuta na yeye anakuwa prone ama anakuwa ako wazi, anaweza hadaiwa rahisi. So sisi hatupingi Huo mswada, lakini tunataka utazamwe pande zote mbili.
Na mjumuishwe.
Yes. Na tujumuishwe na waangalie pande zote mbili.
Asante sana Bwana Charles, Bwana Michael Mwangi, vile vile Dennis Cheruiyot kwa kuweza kututenga wasaa nasi kuweza kutufahamisha masuala haya ya ardhi.
Yeah, Michael Mwangi.
Bila shaka wakati mswada huo utakapochapishwa rasmi na kuweza kujua ni nini kilichoko pale ndani, tutarudi hapa hapa katika meza hii hii na hawa hawa tuweze kuyaangalia sasa, tujue kama kuna kifungo, kuna nini, ili tuweze kufahamu Mkenya ama wao wamefaidika kwa pamoja. Na kwa niengo ama kwa lengo la gitari itakuwa ni kumlinda Mkenya, lakini kwa wanasema itakuwa muhimu ya kutulinda sote, manake sisi sote ni Wakenya. Kufikia hapo sina la ziada ila kutamatisha jarida adhuhuri hii ya leo. Niseme kwa heri, ubaki na wingi wa heri. Mimi ni Suleiman Yeri, mchana mwema.